Habari, karibu tena kwenye mwendelezo wa kujifunza Kichina. Mara ya mwisho nilizungumzia neno shi, nikaonyesha namna gani ya kulitumia neno shi kwenye sentensi. Kama hujaona hiyo video, unaweza ukapitia katika list ya videos katika channel yetu na ukaiona, lakini usiache kufollow account yetu ya Instagram na kulike account yetu ya Facebook na kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube. Zote hizi zina jina la Laoshi Institute. Ikiwa utahitaji kujifunza Kichina na sisi, unaweza ukawasiliana nasi au unaweza ukafuatilia matangazo ya madarasa ambayo huwa tunaweka katika mitandao yetu ya kijamii. Leo nataka tujifunze namna gani ya kuuliza jina na namna gani ya kujibu kwa kujitambulisha jina. Na hii unaweza ukamuuliza mtu unayeongea naye au mtu wa tatu katika mazungumzo yenu. Maana yake, mfano rafiki yako amekuja na rafiki yake, unamfahamu rafiki yako lakini humfahamu huyo aliyekuja naye anaitwa nani. Kwa hiyo pia unaweza ukatumia somo la leo kumuuliza rafiki yako kwamba huyo aliyekuja naye anaitwa nani, na ikiwa wewe ndiye unayetakiwa kujibu, unajibu vipi? Kuuliza swali kwa Kichina, kumuuliza mtu unaitwa nani, unasema ni jiao shema mingzi, ni jiao shema mingzi. Na kujibu unasema wo jiao, labda John, wo jiao John. Ni jiao shema mingzi, unaitwa nani? Wo jiao John, ninaitwa John. Na ili kubadilisha hizi nafsi tunahitaji kupitia maneno kadhaa, tuone na maana yake. Wo, wo ina maana ya I au mimi. Ni, ni ina maana ya you au wewe. Ta, ta ina maana ya he au she, ina maana kwa Kiswahili yeye, yeye. Kwa hiyo ukisema wo ni mimi, ni ni wewe, ta ni yeye, ambaye inawezekana ni mwanaume au mwanamke. Jiao, jiao ina maana ya to call or to be called, kuita au kuitwa. Mfano naweza nikasema wo jiao ni, wo jiao ni, ninakuita. Ni baba jiao ni, baba yako anakuita. Ni baba jiao ni. Ta jiao wo, ta jiao wo, yeye ananiita mimi. Lakini shema ina maana ya what. Shema ina maana ya what. Shi shema, shi shema, what is this? Shi shema ni kitu gani? Ndo maana yake. Lakini mingzi, mingzi ina maana ya jina, name, jina. Kwa maneno haya kwa pamoja yanaweza katusaidia kuuliza jina, kujibu jina na kumuuliza mtu mwingine au mtu aliyekuja naye. Unamuuliza akwambie kuhusu mtu aliyekuja naye kwamba yeye anaitwa nani. Ta jiao shema mingzi, ta jiao shema mingzi, yeye anaitwa nani? Ta jiao Ali, ta jiao Joseph, kwamba yeye anaitwa Ali Au yeye anaitwa Joseph. Mpaka hapo nakuwa nimefikia mwisho wa kipindi chetu cha leo, na ikiwa una swali usisite kutuuliza kupitia comments na tutajibu. Lakini usiache kusubscribe kwenye channel, usiache kufollow account yetu ya Instagram, usiache kulike na kufollow account ya Facebook ili kupata taarifa za madarasa yanayokuja ikiwa utataka kujifunza. Na tunafundisha ana kwa ana shuleni kwetu, lakini pia tunafundisha online, na online pia darasa linakuwa ni live, sio lililorekodiwa, linakuwa ni ana kwa ana na unakuwa unaona ubao. Karibu kujifunza lugha pamoja nasi. Mpaka wakati mwingine tena, kwa heri. Zaijian.